Mzee Ojwang, sasa hii ni madharau gani?
Madharau.
Hii shilingi 50 unanipatia ya kazi gani?
Wewe ulikuwa ukitaka nini?
Sasa si unajua hapa ndani hakuna unga mzee Ojwang, hakuna sukari, hakuna majani, hakuna makaa, alafu unanipatia shilingi 50.
Hiyo yote hapo.
Sasa unamaanisha nini ukisema hapo? Yaani kila kitu ni ninunue na shilingi 50?
Yote hapo hapo.
Oh, umerudi?
Chakula, chakula.
Chakula ndio hii.
Mama Kayai.
Chakula ndio hii nimesema.
Nilikupatia ukaleta chakula
Shilingi 50 tangu lini ikanunua chakula wewe? Wacha mchezo.
Na kuulizaje? Shilingi 50 hapa na pesa?
Si ni pesa lakini haitoshi mzee Ojwang. Kama wewe umeshindwa na majukumu yako utaniambia, mimi ndio naenda kutafuta kazi sasa nikutimizie wewe.
Atutafute.
Karibu.
Nimerudi.
Oh, umerudi? Haya, mtoto amerudi mzee Ojwang, ngoja kwanza. Sasa hebu ongea na babako.
Nenda shule lini? Utakwenda shule.
Ni nini wewe?
Mama Kai, miguu haina nguvu.
Eh? Kwa nini? Yaani mimi nashangaa na huyu mzee. Huyu mtoto ataenda lini skuli? Akikuuliza tu wewe unakuwa mgonjwa, unazimia. Hiyo ni tabia gani? Hebu inuka. Inuka, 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 inuka. Karibu. Karibu. Eh?
Kwani nini? Ni nini mzee Ojwang? Mama Kayai, huyu mzee ni nini ameugua saa ngapi?
Mimi huyu mzee hajakuwa mimi hata amenishangaza.
Na tulikuwa naye asubuhi.
Mungu ni mtu mzima lakini hautumii akili wewe. Sasa ina maana gani nini upeane upatie kina Mwala kuku, urudi uchukue huo au kuku wapeleke kwa daktari uende wakapimwe?
Sasa ni
Nani alikwambia uchukue kuku uende wakapimwe kwa daktari?
Mama Kai, mimi mwenyewe ndo napima kuku. Hii ni kilo 1. Wale wengine wa kukule kuna wa kilo 1.5.
Sikuzungumzia habari ya kilo na kuuliza hao kuku tangu lini wakapelekwa kwa daktari, na wewe ndio unatuuziaga kuku kila siku.
Mimi watu yako sijaona karibu mwezi 2 hawakuji kununua kuku.
Mwezi 2.
Si ndio hata tunakuja kuangalia ni kwa nini hawakuji siku hizi.
Haya.
Eh?
Ojwang.
Na hizo kuku hupikwa huko wanatoa wapi?
Sijui.
Hapana, hapa kunaonekana pana maneno. Sikia Ojwang. Chukuana wewe na Ngomongo moja kwa moja mwende mpaka hotelini. Mwende mkajua hii habari ya kuku inaendeleaje. Manake mimi nashangaa Ngomongo. Hawa watu wametoka hapo wamesema.
Na mtazamaji, ni sehemu ya jinsi mambo yalivyokuwa wakati wa uhai wake Mzee Ojwang Hatari alipokuwa anaigiza kwenye vipindi vya televisheni hususan vitimbi akiwa katika enzi zake wakati akiwa kazini. Na tumekuuliza, je, unamkumbuka vipi Mzee Ojwang Hatari wakati ulikuwa unamuona kwenye televisheni? Na ili kuweza kupata basi wachache ambao walipata nafasi na kubahatika kufanya kazi na Mzee Ojwang, japo si ana kwa ana, lakini waliweza kutangamana naye kwa njia moja ama nyingine. Wameungana nasi hapa studio ni Ken Walibora ambaye yeye alipata fursa ya kutangamana na Mzee Ojwang akiwa katika KBC wakati huo, idhaa ya kitaifa ya televisheni, runinga ya kitaifa ya televisheni KBC wakati huo ikiitwa VOK, lakini Bwana Walibora alipata kutangamana na Mzee Ojwang wakati huo. Pia amejiunga nasi hapa studio ni Nuhu Bakari. Yeye ni msanii, usanii wake ni kuandika mashairi. Anajiunga nasi kutuelezea mtazamo wa msanii. Je, ukiwa msanii changamoto ni zipi? Manake usanii wa kuigiza unaambatana na sanaa ya kuandika, vyote vinakwenda ana kwa ana, vinakwenda sambamba, unahitaji moja ili kufanikisha nyingine. Na pengine nikija kwako Bwana Walibora, ulitangamana na Mzee Ojwang, utamwelezea kama mtu wa aina gani wakati wa uhai wake?
Kwa kweli mimi nilipopata ajira katika shirika la utangazaji la Kenya KBC mwaka 1996 nilipata tayari mzee Ojwang kafanya kazi pale kwa miaka mingi, shirika lilipokuwa lajulikana kama Sauti ya Kenya VOK, na ilikuwa fahari yangu kukutana ana kwa ana na mtu ambaye nikimuona akinichekesha tangu nikiwa mtoto mdogo. Na palikuwa na tofauti kubwa sana kati ya Ojwang, mzee Ojwang na Benson Wanjau.
Maanake watu mara nyingine wanachanganya hayo mawili, kwamba yeye anaigiza kama mzee Ojwang na ni mtu wa vitimbi vingi na vituko vingi, lakini mzee Benson Wanjau mwenyewe alikuwa mtu mstaarabu sana, mtu mtulivu, na ilikuwa si rahisi kuamini kwamba ndiye huyo huyo ambaye anachekesha watu kama alivyokuwa akichekesha katika maigizo yake.
Ojwang. Pengine unaweza kukumbuka kitu gani alikuwa anapendelea zaidi ambacho ukikisema tutasema ndio umemtaja Mzee Ojwang? Maanake watu wanamjua zaidi Mzee Ojwang na sio Benson.
Manake mimi si kwamba nilitangamana naye kijamii kwa undani sana, lakini nakumbuka siku moja nakutana naye katika eneo la Kaloleni Social Hall, amebeba pasi, anakwenda kupiga nguo zake pasi mwenyewe.
Pasi la makaa la umeme.
Ehe, pasi la makaa. Kwa hiyo ni hali ambayo mtu asingetazamia, lakini nafikiri alikuwa mtu ambaye hujifanyia mambo yake mwenyewe. Lakini hapana shaka wapo watu waliomjua kibinafsi zaidi kuliko mimi, maanake hatukutangamana kijamii moja kwa moja. Ndio.
Naam. Nuhu Bakari, wewe ni msanii.
Na ndio.
Sanaa yako ni kuandika mashairi. Kuandika kunaambatana na kuigiza, ima ni kwenye filamu, ni kwenye televisheni, kwenye kupitia jukwaa lolote lile, shuti kuwe lazima mtaandika. Ukikumbuka vitimbi ilivyokuwa kama kipindi na sasa hivi michezo ya kuigiza ilivyo, unaweza kusema nini?
Ukweli ni kwamba tofauti si kubwa sana, isipokuwa ni masuala ya kidijitali haya ndio ameweza maanake walipoanzia wazee wetu hawa ilikuwa kwamba labda ni lazima uandike kwanza alafu ndio uweze kuiga. Maanake una nafasi ya kusoma vilivyoandikwa alafu uviweke kwa kutumia ujuzi wako wa kisanaa, uviweke katika mazingira ya uigizaji. Sasa ilivyokuwa tofauti kitambo labda na sasa ni kwamba mambo yamebadilika sana. Ni kwamba siku hizi wasanii wanatumia masuala ya tarakilishi, ngamizi hizi ili kuweza kuchukua hoja za kimagharibi kuzileta katika mazingira ya kawaida. Kitambo hawa wazee kina marehemu Ojwang walikuwa labda pengine wanachukua hali halisia ya maisha ya wananchi ilivyokuwa, alafu wanaweka katika mazingira. Na unaona katika sikukuu hizi za kitaifa wanapoigiza mtu kama Ojwang, mzee mzima katika tamaduni za Kiafrika, kubebwa mgongoni labda ni kitu ambacho hakinasibishwi na watu wazima. Utamkuta mzee Ojwang kachukuliwa na mama Kayai, amewekwa kifuani ama anachapwa. Unajua tena katika kuna siku moja wakiigiza hapa Nyayo Stadium, niliona kwamba mzee mama Kayai, mzee Ojwang kachukua kama kiboko hivi, lakini nadhani ilikuwa makaratasi labda amefungwa kwa sababu ya sanaa. Akamchapa sana mama Kayai, akawatandika wale wenzake. Kwa hivyo hivyo ni vitu ambavyo wasanii wa sasa wanaona kama ni vigumu kufanya. Kwa hivyo sijui labda ni usasa, unaonekana huwezi kutandika tandika watu wewe kwenye jukwaa, vitu kama hivyo.
Kwa nini?
Kwa hivyo nadhani ipo tofauti kubwa ya miigo na vipo vitu vinavyonasibishwa pamoja na sanaa kwa ujumla, lakini sasa ina tofauti kidogo na kitambo.
Labda ninaweza kudakia maneno kidogo, hukuniuliza ule swali, lakini naweza nikasema kwamba mimi ninavyoona
Naam. Haina neno.
Ndio.
kizazi cha Mama Kayai, Mzee Ojwang, Masanduku Arap Smith, na Masaku Otoyo kilikuwa kizazi ambacho walikuwa wanaigiza kwa mazoea, wanaigiza kwa mazoea na wao wengine walikuwa hata wakitembea tu, kule kutembea kwao kunachekesha, ama kule kusimama kwao kunachekesha.
Otoyo.
Na ndivyo alivyokuwa mzee Ojwang, yani kwa alivyo yeye, tamaa bin tamaa, ukimuona tu na akizungumza anachekesha, na akiamua kuzungumza kama Mjaluo kama ambavyo yeye ndivyo alivyoshikilia.
Maumbile yake labda.
Anazungumza kama Mjaluo Kiswahili chake, lakini yeye siyo asili ya kanda ya Ziwa. Anapendeza. Lakini sasa kizazi kipya cha waigizaji kinashangaza kwa vile kilivyobeba ukabila moja kwa moja. Kwa mfano, wakitaka kukuchekesha wanasema Wakikuyu hufanya hivi, Wakamba hufanya hivi, Wakalenjin, ukipata msichana wa Kikalenjini hivi. Kwa kweli kwangu mimi Hiki kizazi kimepotelewa na zile kunga na kaida za uigizaji. Badala yake nadhani wanachochea ukabila tu.
Kwa namna fulani.
Na tupate basi kumsikiliza Mzee Ojwang tena kidogo wakati wa uhai wake alipokuwa anaigiza na Mama Kai katika kipindi cha Vitimbi.
Unajua, sometimes mimi nakuangalia hivi naona ni kama mambo yako inaenda roundabout.
Unajua ni kwa nini?
Ya.
Mimi hapana saliwa jana.
Walisaliwa lini juzi?
Juzi. Na ukisikia juzi ni 19 before.
Eh. Eh?
Wewe. Kwa gari yangu mnafanya nini? Gari yangu mnafanya nini?
Gari yako sungeweka kwa nyumba.
Ni nini mbaya nyinyi? Hii watu ni nini? Ni nini mbaya? Wewe tena unalalia, simama. Nini? Nini? Nini ni wezi?
Mnataka kuonyesha nini?
Nyinyi ni wezi?
Hapana, hapana.
Gari yangu mnafanya nini?
Wewe unaita nani mwizi?
Wewe wacha nini unamwambia?
Ni nini?
Ala.
Ni unaita Kukuja.
Aya, wewe. Wewe mzee, unavuta nini?
Fanya namna hii.
Nini?
Mimi hapana tiswa
Na nini nani anatishwa?
Ndio, mzee.
Nani?
Mzee, sa.
Unaona tena hata wameharibu. Unaona wameharibu ile.
Mzee.
Wameharibu hii. Wameharibu.
Sikia mimi hii nikutandike.
Nani? Ah, ni vita.
Mzee, weka bidii.
Ndio, kama ni vita, wacha nikwambie kunyorosha utanyoroshwa.
Ndio. Wacha kiumane.
Sukuma wiki.
Yes.
Wacha. Una haja ndio kamata.
Mzee.
Wewe.
Yes.
Wacha.
1, 2, 3.
Ondoka. Wewe ondoka.
Round 1.
Mwana.
Yes.
Wacha.
Yes. Round 1.
Unaona ile tumbo?
Ndio.
Nimenyoa imejaa.
Toa minyoo. Onana na mtu. Ndio. Wacha kiumane.
Ya.
Kuja wewe. Kwani naogopa nini ndio?
Kiumane, mzee. Round 1. Nyamaza wewe.
Nikimaliza huyu wewe ukuje.
Yeah.
Ya, sawa.
Nyorosha lema.
Yeah.
Ndio.
Yeah. Yes.
Ng'ang'ana.
Ng'ang'ana mzee.
Ng'ang'ana.
Ng'ang'ana.
Wanaona?
Ni kionjo tu, sehemu ndogo fupi ya Mzee Ojwang pale akiwa mtaani wakati wanaendelea na shughuli yao ya kuigiza. Mumemwona Mzee Ojwang enzi zake, jinsi alivyo, haiba yake, mavazi yake na jinsi anavyoishi maisha yake, na wasanii wa siku hizi ni vitu viwili tofauti. Ina maana wasanii wa siku hizi kidogo kipato chao kiko juu sana ukilinganisha na wasanii wa zamani. Mnasemaje?
Ulimwengu umebadilika. Na mambo kama hayo hayo ya usanii yanaambatana na michezo mathalani. Siku hizi mchezaji kama Victor Wanyama anapata hela ngapi kwa wiki? Sio kwa mwezi, kwa wiki, akilinganishwa na babake Noah Wanyama ambaye wakati akicheza labda alikuwa anapata nauli ya kumrudisha mtaani akishachezea timu ya taifa. Kwa hiyo mambo yamebadilika. Wasanii wa sasa wanaoigiza, wachekeshaji hawa wacheshi wanapata kipato kizuri. Baadhi yao kwa kweli wanaweza wakaajiri watu 100 na wakawalipa na wakabaki na hela nyingi bado mfukoni. Kwa hiyo mambo yamebadilika. Inasikitisha kwamba kwa kweli ninavyoelewa mimi, mzee wetu ametuacha akiwa hana kipato kizuri na labda ni swala zima la kufikiria hao ambao kwa kweli ni mashujaa kama mzee Ojwang. Wamechekesha wengi, na kicheko tunaambiwa ni dawa, kama vile wakati ni dawa. Kuja kuishia katika hali ya umaskini namna hii si jambo zuri.
Naam. Nuhu, unasemaje?
Mi nadhani labda kama anavyoelezea mwenzangu ni kwamba maisha yamebadilika sana, ila tu ni kwamba tofauti inayopatikana katika wakati ule na sasa, walikuwa na talanta wa watu na walikuwa wanafanya kitu kwa roho safi, yani kinatoka moyoni na kinaenda kinywani na kinadhihirika bayana kwa watazamaji na wasikilizaji. Kinyume na ilivyo sasa ni kwamba kuna tamaa kubwa, watu wanahitaji kupata hela nyingi za haraka haraka. Kwa hivyo ule wakati wa ubunifu pia unakosekana, kwa sababu anajua nahitaji leo kwenda nifanye hiki na kesho nahitajika niende mahali pengine nikaigize. Kitambo haikuwa hivyo. Sasa hivi kwa sababu ya utafutaji wa pesa unakuta matokeo ya uigizaji yanakuwa kidogo mchwara kidogo vile kama ambaye amechujwa, na hiyo ndio inakuwa tofauti kubwa.
Naam, ndivyo tunavyomkumbuka Mzee Ojwang, na tukiingia kwenye biashara ya sanaa na usanii na uigizaji kwa jumla. Je, mke wake anamkumbuka vipi mume wake ambaye yeye kwa jina lake anaitwa Augustus Wanjiru Wanjao?
Mzee Ojwang alikuwa mtu mzuri sana, hata kwa nyumba yake alikuwanga tu mzuri, anajua familia yake, anajua watoto wake, hata wajukuu. Wakati alilazwa Nairobi Hospital, wakati alikuja hapa alikuwa sawa, Hata huku Nairobi hakuwa anakula. Hapana, alikuwa anapewa hii chakula ya nini? Ya drip. Sasa akipewa chakula anatapika. Kila wakati akipewa anatapika. Sasa hata walikuwa wanataka kumpeleka theater, walikuwa wanasema ile vile hakuli mara yake hii kubwa ya kwenda choo nini iko na growth. Sasa walikuwa wanataka kumpeleka theater. Lakini sister mkubwa akasema hapana, vile huyu mtu hakulagi chakula akipelekwa theater labda hatatokea. Akasema nini apewe ruhusa aende nyumbani, akikuwa na nguvu ndiye anaweza kurudi, ndiye aende apasuliwe. Alikuwa anaambiwa ako na growth. Sasa ndio tukakuja nyumbani, akakuja na kweli akaanza kukula, na watu wakasema angai huyu ni ule mzee. Alikuwa tu sawa. Lakini hapa kuanzia Monday ndio niliona akianza kubadilika, hataki kukula. Kumbe ni akikula nasikia tumbo saa ingine inamuuma. Na hiyo kifua. Yaani unajua ni mtu wa sigara. Sasa kifua yake ilikuwa imejaa moshi. Hata alikuwa na hii dawa ya nini? Kuherit. Alikuwa nazo nyingi. Na mimi nikimuita Ojwang ilikuwanga kama vita. Ananiambia kwani unaniita hiyo jina? Namwambia na wewe kwa nini ukiitwa na watu nje unaitikia? Akasema hutaki uniite hivyo. Nilikuwa namuita nini? Benson Wanjau.
Ndivyo anavyomkumbuka mke wa marehemu huyo Bi Augustus Wanjeri, ambaye ni mke wa marehemu Mzee Ojwang Hatari, ambaye jina lake halisi ni Benson Wanjau. Haya basi, mumemwona mke wake, mumemsikia hisia zake. Je, ni vitu viwili tofauti ukimwona msanii na mtu mwenyewe hali halisi?
Maanake sasa wajua yule bibi yeye tasnia ya uigizaji haikuwa yake, na bila shaka inaeleweka mzee Ojwang akifika nyumbani anakuwa Benson Wanjau. Na umenikumbusha mahojiano nilomfanyia Mama Kayai katika kile kipindi changu cha Sema Nami katika mwisho juma, Jumamosi saa 2 usiku. Aliniambia mimi si Mama Kayai mtaani kwetu, mimi ni Mama Abdalla, sijui alisema, na kama nakumbuka vizuri. Kwa hiyo kuna yale mabadiliko ambayo inabidi yawepo, kwamba kuna jina la jukwani ambalo mtu anajulikana na sifa zake, alafu pale mtaani anakuwa ni mtu mwingine. Labda Thelma wa kwenye runinga si Thelma wa nyumbani.
Wati anti Thelma.
Hamna tofauti.
Kwa ufupi nadhani maisha nikidakia labda. Nadhani maisha ya msanii ni sawa na kioo ambacho kina sehemu mbili tofauti. Kioo sehemu ya kwanza ni uhalisia wa kazi unayofanya, na sehemu ya pili ya kioo hicho ni kwamba ni maisha halisi yako ya kuzaliwa. Maanake nadhani wanadamu kama inavyokuwa kawaida, kuna hali mbili. Kuna baadhi ya watu labda pengine wanaishi kwa hali moja, lakini kutegemea na aina ya kazi unayofanya unaweza kumkuta mtu anakuwa tofauti na alivyo katika mazingira yake ya kawaida. Nadhani ndio hali ya wasanii wengi, hata watangazaji wengi pia. Naam.
Limeibuka swala la sera kwamba sera zilizopo sasa hivi hazimlindi msanii wa aina yoyote ile.
Ndio.
Maana ndio maana baadaye alafu anaishia kwamba mtu anaumwa, hana bima ya afya, anaumwa, hajui afanye nini, amefika mwisho wa maisha yake na hana kitu, kabaki jina tu.
Nadhani mapungufu ya waandaa sera katika serikali. Manake kazi ya sanaa sasa hivi inafaa kuwa kama kazi nyingine yoyote ile. Kipato ama ajira wanayopewa watu wengine, inabidi kipato kile kilinganishwe sawia na kinavyokuwa kwa wasanii. Sasa wale waandaa sera ama serikali inafaa ichukulie hatua kubwa, iwe na mikakati na mipango maalum ya kuhakikisha kwamba waigizaji ama wasanii kwa ujumla wanaajiriwa kama kazi. Manake kwenye sikukuu za umma hizi tunakuta kwamba wao ndio wanaofurahisha watu. Kuchekesha si kazi rahisi.
Kazi ngumu.
Akikwambia mtu aanze kuchekesha sasa hivi hapa, unaweza kuanza kuhesabu meno badala ya
Tuna tatizo moja ambalo mtu sijawahi kusikia akilizungumzia. Akipatikana msanii na matatizo fulani, labda kalazwa, Hana hela za kutosha kulipia gharama ya matibabu yake. Hutokea watu wakasema wanamsaidia, lakini hawawezi kumsaidia mpaka kamera kama hizi zimetokea. Yaani kama nakusaidia wewe Thelma, lazima watu milioni 42 wajue kwamba nimekusaidia.
Watu waone. Waone.
Halafu ule msaada unakuwa kwa ajili ya kamera, kihalisi kwa kweli unaniacha. Ushaona? Na hilo limetokea kwa Conjestina kwa mfano. Huyu mwana masumbwi mwanamke ambaye alitamba siku zake, lakini sasa maskini anaugua.
Ndio.
Sasa hivi hakuna anayemjali, hata wale ambao walionekana katika kamera wakisema tunamsaidia, tunamsaidia. Mimi nimeletewa habari hivi karibuni kwamba hali yake taabani, lakini nani anajali? Ama wapo wengine ambao hata afya zao si tatizo, lakini uchumi wao ni mbaya. Andrew Motego alikuwa mchezaji wa timu ya taifa, anacheza mpira vizuri sana, akirusha mpira unaingia kutoka pale pembeni mpaka kwenye goli pale, anapiga mikwaju, anafunga mabao. Sasa yeye hali yake hohe hahe. Sasa ndio hayo tunayosema, kama pana sera ni jambo la kwanza, ni jambo la kwanza.
Kama
La pili ni utekelezaji.
Kama
hapana hakika kwamba sera ipo.
Utekelezaji. Utekelezaji. Tuwe na ubinadamu tu, tuwe na ubinadamu tu, ushafahamu? Nadhani hayo ndo mambo ambayo kama taifa inabidi tuanze kuyafikiria.
elimu ya sanaa ipo, lakini elimu ya biashara ya sanaa haipo.
Ndio.
Ama mnahisi vipi?
Ni kweli kwamba watu wanafunzwa kitu. Unajua, unaambiwa vitu vingine ni kwamba utakufundisha ulimwengu. Unakwenda shule sio kuondoa ujinga, unakwenda shule kupata elimu. Ujinga ni kizalia. Maanake kizalia. Kuna watu wanazaliwa wajinga tu, lakini anakuwa mwerevu baada ya kuwa amepata elimu.
Kwenda shule.
Ndio maana Nyerere anakuambia kwenda shule ni kuondoa ujinga, si kupata elimu tu. Kwa hivyo kuna sababu kubwa ya mtu kusoma. Ndio zipo vyuo vingi vinafundisha sanaa, lakini jinsi ya kuitumia ile sanaa iwe kama chombo cha kibiashara ni wewe mwenyewe na fikra zako na upevu wako wa kuzaliwa. Naam.
Wajua swala hili la elimu ya biashara utasemaje? Nimesikia habari kwamba yule mwanamuziki wa Marekani 50 Cent amewamba, hana hela na ni mtu ambaye amekuwa anapata mamilioni ya dola. Sasa nafikiri ili tatizo linakuwepo. Kuna wale ambao wakati hela zikija hawazitumii vizuri, lakini kuna wale ambao kwa kawaida hawapati hela nyingi. Kwa hiyo hali yao ni kama mbaya tangu hapo, ushafahamu. Kwa hiyo kuna tofauti. Lakini kama mtu anapata hela nyingi kwa pamoja, zaja kwa mkupuo mmoja, inabidi naye afundishwe kuzitumia hizi hela, maanake zinayeyuka kama
Ndio. Jinsi ya ku lakini tuseme hivi, ndugu Walibora na Thelma, ni kwamba nadhani hivi vitu ni jinsi ulivyofunzwa ama ulivyojifundisha na kujituma mwenyewe.
Naam.
Tunaweza kulalamika kwamba wasanii wapate hela, lakini si kweli kwamba wasanii wa Kenya wote kwa sasa wana hela. Maanake unapokwenda wewe sehemu kufanya miigo fulani ama kuigiza, alafu ukute kwamba unapewa shilingi 30,000 kwa siku labda. Jamani, si hela nyingi hizo. Ukipata hafla kama hizo 4 kwa mwezi, bado hujamshinda mtu aliyekaa ofisini. Lakini utakuta kwamba kwa sababu ya kimaisha, ili uonekane wewe ni wanaita ma celebrity, uonekane kwamba wewe ni mtu ambaye unafahamika sana, ni lazima ukiingia kwenye baa labda wanunulie watu wote, upigiwe makofi. Hayo ndio matatizo pia ambayo tunakumbana nayo sisi kama wasanii wa Kenya, kwamba ule ufahari watu wako nao, kutaka ujionyeshe kwamba na wewe pia unatambulika. Nadhani baadhi ya vitu kama hivyo vinawafanya watu washindwe kuwekeza vizuri
Lakini
Naam.
katika
tukiyazungumzia hayo tusisahau kwamba mzee Benson Wanjau, mzee Ojwang katoa mchango mkubwa katika tasnia ya sanaa, na hilo hatutolisahau.
kubwa sana. Ndio
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumempata mtu kama huyu na akatoa mchango wake alivyotoa.
Amen. Asante sana. Ni Ken Walibora ambaye ni mwandishi wa vitabu, pia ni mmoja wetu hapa Nation Media Group na ni mmoja wa viongozi katika eneo kitengo cha Kiswahili hapa katika kampuni ya Nation Media Group, na pia alijiunga nasi Nuhu Bakari. Yeye ni msanii, kadhalika ni mtaalamu wa biashara, ndiposa alikuwa anazungumzia zaidi, anaegemea upande wa masuala ya biashara na kuwekeza katika swala zima hili lilikuwa tunazungumzia kumkumbuka Mzee Ojwang. Umetutumia Ujumbe wako, umetumia maoni yako, asante sana, tumeshukuru, tumepata kukusikia, umetueleza jinsi unamkumbuka mzee Ojwang. Asante sana. Mimi ni Thelma Mwadzaya. Kumbuka kama ukuweza kutazama asubuhi hii, tupate saa 7 kamili baada ya taarifa ya habari utapatana na wana kadhalika. Tuko YouTube, muda wote ule utakokuwa nao utaweza kututazama. Shukran sana. Mimi ni Thelma Mwadzaya, nasema uwe na siku njema. Kwa heri.